Inaitwa VAR ligi ijayo. Almas Kasongo, habari za asubuhi.
Salama Maulidi, habari yako?
Nzuri kabisa bwana, tuko moja kwa moja sasa hivi unasikika na show namba 1 ya michezo nchini Tanzania, Sports Arena, na kubwa zaidi watu wamesikia bwana, bodi ya ligi nchini Tanzania kupitia wewe mtendaji, mnasema kwamba msimu ujao ligi yetu inakuja na VAR. Ikoje hii?
Ya, ni kweli, hilo ni jambo ambalo nafikiri shirikisho la mpira wa miguu wameshalitolea maelezo.
Ndio,
Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika
ndio,
miongoni mwa mipango yao ni kuona namna gani ambavyo ligi ya Tanzania kwa maana ya mpira wa Tanzania unakuwa sehemu ya ukuaji na kuwa sehemu ya platform ya kuonyesha nchi nyingine kwamba ni kwa namna gani ambavyo mpira wa Tanzania umeweza kupiga hatua. Kwa hiyo kwa nia njema kabisa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika liliamua kwamba kuweza kuja kutufungia VAR ili iweze kwenda sambamba na ukuaji wa mpira wa miguu katika nchi yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba matarajio yetu ni msimu huu unaokuja wa 2024 2025, hiyo VAR itakuwa imefungwa, na baada ya kufungwa maana yake tunakwenda kwa ajili ya matumizi ya hiyo VAR kwa baadhi ya michezo ambayo itakuwa inafanyika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na hapa tunapozungumza tayari baadhi ya makundi wameshateuliwa kwa ajili ya mafunzo, wataalamu tayari wamefika kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanaifunga hiyo VAR na kuona namna gani bora ambavyo inaweza ikawasaidia waamuzi wetu kuweza kutafsiri hizo sheria 17 pale ambapo wanapokuwa wamepewa hayo majukumu ya kutafsiri hizo sheria.
lakini tumesikia ni kwa Mkapa. Vipi kwengineko? Maana ligi inachezwa Tanzania nzima hii, na kama tumeamua kula mkate, kwa nini tusiutafune wote?
Kama unavyojua VAR ni uwekezaji mkubwa ya kwenda kwenye VAR, kwenda kwenye teknolojia hizo ambazo zinawasaidia waamuzi zinahitaji uwekezaji mkubwa, na kwa kuanzia tumesema safari moja huanzisha nyingine, na msingi wake wa kafu kuweza kutusaidia hiyo mitambo ya VAR ni kwa sababu ya ukuaji wa mpira katika nchi yetu, ni kwa sababu shirikisho la mpira wa miguu wamekuwa wakifanya vizuri na wamekuwa mfano kwa vyama vingine barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo wameona kutuunga mkono, basi waanzie na kuja kutufungia hiyo VAR kama sehemu ya kutuunga mkono kwa kile kizuri ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kwa kuanzia, kama nilivyosema, tutaanza na uwanja wa Benjamin Mkapa, na kadri ambavyo tutakavyokuwa tunafanya vizuri, mimi ni imani yangu wataendelea kutuunga mkono. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba safari moja huanzishe safari nyingine. Kwa hiyo jukumu tulilokuwa nalo sasa ni kuona namna gani ambavyo tunaendelea kufanya vizuri ili misaada ya aina hii iweze kujitokeza ambayo inakuwa na tija katika mpira wetu, inakuwa na tija katika usimamizi na uendeshaji. Kwa hiyo ni taarifa njema, tuiunge mkono, tusubiri pale ambapo huo mchakato utakapokuwa umekamilika, ili Mwenyezi Mungu akipenda msimu wa 2024 2025 basi tuweze kuwa na vyombo hivyo ambavyo vitakuwa vinawasaidia waamuzi wetu kwenye kufanya maamuzi.
Tunakushukuru sana mtendaji wa bodi ya ligi nchini Tanzania kwa kuungana nasi, Almas Kasongo. Kuelekea kwa hiyo ligi msimu ujao mechi zinazopigwa kwa Mkapa
Mafunzo.
VAR.
VAR. Mnasemaje wachambuzi wetu?
Maulidi, siku za nyuma nilipata kuzungumza na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Jumapili Kasongo akijaribu kuonekana kama vile anasikitika na maamuzi mabaya ya waamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawa anawaza, anasema hawa waamuzi wanahitajika msaada wa jicho la pili la usaidizi. Kwa hiyo unaona hiki ambacho kinachokwenda kufanyika ni moja kati ya ndoto ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuona kwamba waamuzi wanapata msaada kama sisi ambao tunatazama kwenye television ili waweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri Inaweza ikawa ni uelekeo bora kabisa kuelekea katika VAR, lakini pia waamuzi wenyewe pia wanatakiwa wasimamie kwa usahihi, kwa sababu tumeshuhudia katika ligi ya mabingwa barani Afrika licha ya uwepo wa VAR, lakini bado maamuzi yamekuwa ni ya hovyo.
Ndio.
Kwa hiyo hili ni jukumu la waamuzi wenyewe, kwa ile elimu ambayo watakuja kuipata waje waitendee kwa usahihi pale viwanjani, lakini kama watashindwa kufanya maamuzi sahihi itakuwa kama vile tunatwanga maji kwenye kinu.
Ndio.
Maulidi, sisi bwana hatuko tayari kuisimamia VAR kikamilifu.
Ndio.
Waamuzi wetu bado hawajakuwa tayari kuisimamia na kuiendesha kikamilifu ile teknolojia, na sio kosa lao, hata walioianzisha mpaka leo kuiendesha kikamilifu inawashinda.
Kule ulipoianzisha VAR kuiendesha kikamilifu,
Huko ilikotoka huko kikamilifu kwa 100% imeshindikana. Kwa hiyo
kwani sasa sisi tutaweza?
sisi kuna sababu hiyo, kwanza ni sababu, kwa sababu hata huko ilikotoka pia kusimamiwa na kuendeshwa kwake VAR imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo na sisi pia hilo litatukuta vile vile. Lakini sababu ambayo inafuata kwetu sisi pia, uadilifu kwenye kusimamia kikamilifu sheria 17 kwa upande wa waamuzi wetu pia umekuwa ni changamoto.
Ndio swala la uadilifu. Na swala lako linalozungumza hatimu, ameniandikia hapa Musa Kisoki, mwenyekiti wa Sputanza, chama cha wachezaji soka Tanzania.
Ndio.
Anasema VAR ni kitu muhimu sana kinachohitajika, anasema. Na sasa swali litakuwa kwa hawa wanaopewa majukumu ni uadilifu na umakini, la sivyo tutakuwa tunapata kile ambacho hatuhitaji, kwa maana ndio kumbe sio, au sio kumbe ndio.
Yaani nikuongezee Maulidi hapo, unajua changamoto inakuja wakati mwingine, uadilifu unakuja vipi?
Ndio. Ndio.
Teknolojia pengine tunaashumu ipo uwanjani.
Ndio.
Kitendo cha wewe kutoenda tu kureview tukio ambalo pengine lilikuwa la dhahiri kabisa, tayari maanake unakuwa umeshindwa kuitumia kikamilifu ile teknolojia. Ila hali sisi tunaotazama huu tunajua kabisa ni kiasi cha kwenda tu kutazama, na wewe utaona kile ambacho sisi tunaamini ni sahihi.
Ndio. Maana kama mwamuzi sisi ndo tumekiona na wewe ndio ukakione, sisi tunaotazama kwenye television tumekiona, na kwa bahati mbaya tukio lile limetokea kwa haraka sana.
Yes.
Umeelewa? Wewe ukuliona, wewe ni binadamu. Umeelewa?
Kunakuwa na kwenye kile chumba cha VAR kunakuwa kuna waamuzi pia, wale ndio ambao wenye jukumu ya kufanya mawasiliano na refari mkuu
Wakukuita, kukuita.
Anatusikiliza na akasema si vibaya basi kuweza kulitolea ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili ambalo taarifa yake
kwamba hapa unatakiwa uje ujiridhishe mwenyewe, ama sisi kwenye hili tukio tayari tushajiridhisha, wewe endelea na matukio.
Haya, wakiwa sio waadilifu
imetolewa hiyo jana kuhusiana na tuzo hizi ambazo taarifa hii ndio ya
Hilo ndio tatizo.
wakakuacha.
kwanza kabisa kuanza nayo leo
Maana hiyo sio
Na huwa inatokea sana Maulidi hiyo.
hii ndani ya Sports HQ ya EFM.
Au
wanakuacha.
Sasa
wanakuacha hivi.
Sasa wakati mwingine wewe kama mwamuzi na lile tukio limetokea hujaitwa, lakini unasema sijaitwa, lakini hili mimi na wasiwasi nalo.
tumsikilize President mwenyewe anasema namna gani. Karibu sana Rais katika Sports HQ ya EFM na utueleze zaidi kuhusiana na hii taarifa ambayo
Yes.
Yes, kama mwamuzi mkuu
imetoka hiyo jana. Inawezekana watu wameipokea tofauti na
Una maamuzi.
unajihisi bado haujaelewa kitu fulani, una huo uwezo wa kwenda kujiridhisha mwenyewe kulingana na conversation ambazo utakuwa unazifanya wewe na mwenzako.
vile ambavyo lengo kuu hasa ambalo nyinyi mko nalo.
Kwanza
Ndio.
Kwa hiyo mamlaka makubwa bado anabaki nayo yule mwamuzi mkuu wa pale uwanjani.
ni washukuru kwa kulizungumzia hilo, lakini naomba nitoe ufafanuzi zaidi ili muweze kulielewa vizuri.
Sasa sikiliza kitu kimoja. Haya, mimi ndio nakuja huko winga Teresa.
Kwanza, mwalimu amesema kanuni imevunjwa.
Haya, mimi ndio niko katika kile chumba.
Hamna kanuni iliyovunjwa, hamna kanuni iliyokiukwa.
Chumba si unaona ni kompyuta kama hizi hapa, mimi ndio nimekaa.
Kawaida
Na wanakuwa wanne
Sasa na
kanuni zetu sisi za mashindano
Maulidi.
mwamuzi wa mechi hii ni George Jobu.
mbalimbali zinatengeneza na zimeweka hilo jambo la tuzo.
Mimi namwambia, namuita Jobu. Jobu chunia, chunia, Jobu chunia, chunia,
Hizo ni tuzo za ligi,
Ndio.
ichunie.
lakini hizi ni tuzo za TFF ambazo mamlaka yake ni kamati ya utendaji,
Ichunie. Ah, yule sikashanisikia. Jobu, ichunie, ichunie.
Huko kote mlikoenda huko ni hatua ya mwisho.
hazijali na kanuni. Kanuni inazungumzia ligi.
Ya mwisho
Ina maana kama tunafanya siku 3 baada ya kuisha hiyo shirikisho, ina maana tutakuwa tumefanya ligi tu.
Namna gani na operate. Lakini hatua ya kwanza tunapaswa kujua kama VAR ni jambo la kikanuni. Ili ipite lazima iwe kwenye kanuni, ni jambo la kikanuni.
Lakini tuna ligi za wanawake, tuna ligi za vijana, tuna ligi za beach soccer, kuna
Vilabu vikae, vikubaliane, vipitishe kama matumizi ya VAR yatumike.
hizi nani FA, kuna championship, kuna first league, kuna RCL.
Sasa kwa sababu ni jambo la kikanuni na sisi tunataka tuanze na uwanja mmoja au viwili, hapo ndo ugumu utakapokuwepo.
Zote hizo tunazishirikisha kwenye tuzo ya TFF. Kwa hiyo kanuni hazikukiukwa, kwa sababu kanuni ya tuzo za TFF hazipo.
VAR ikiwa Mkapa, maanake itaoperate kwenye mechi za Mkapa, ndio maana
Na kanuni sisi vilabu vyote tumepitisha.
Kanuni za tuzo za TFF zinaongozwa na kamati ya utendaji, haziongozwi na hizo kanuni.
sasa maanake mtu akinyongwa kwa makosa ya uamuzi Tanga
Kwa hiyo kama ligi wameweka kwenye kanuni zao,
Au Al Hassan Mwinyi Tabora.
ambaye si kama naeleweka.
bodi ya ligi wanaweza kuangalia kwenye ligi yao, au
Yes, unaeleweka.
Na kanuni ni hiyo hiyo
kama TFF wataangalia RCL kwenye ligi ya RCL, lakini ni jambo la kuchanganya
Sasa lazima vilabu vikubaliane.
kwamba ije,
mambo. Kwa nini sisi kama TFF tusimame na tuzo moja
Tunapotaka kuanza na hii kitu,
au kama mnasema mnataka kuanza kwa Mkapa, basi subirini.
kama ambavyo CAF wanafanya, kama ambavyo
maanake unajua hapo
Subirini, subirini tujiandae viwanja vyote, kwa sababu ni swala la kikanuni.
wanafanya FIFA kwenye Ballon d'Or.
Ligi haichezwi kwa Mkapa tu.
Lakini pia jambo la pili, mpaka sasa mashindano ya dunia yameisha, UEFA,
ukisema Mkapa au viwanja viwili, tuseme let's say Mkapa labda na kiwanja gani kingine ambacho kinaweza kusupport hiyo let's
Azam
Afrika,
Labda Azam Complex.
say
wapi,
Complex.
viwanja viwili labda hata vitatu.
CAF tuzo tutafanya Disemba.
Kwenye hivyo viwanja Zinachezwa mechi ngapi?
ambapo Mei hii ndio tumemaliza mashindano.
Kwa Mkapa zinachezwa mechi 30, sio?
Kwa hiyo kusema kwamba na msimu huo tayari mashindano ya CAF yatakuwa yameshaanza
Azam 15, wao 45.
Ehe.
kwenye hatua za preliminaries na hatua za mwanzo za
Na sisi tuna mechi zaidi ya ngapi? Tuna mechi zaidi ya 250,
30 mara
mashindano ya Afrika zitakuwa zimeanza.
sio?
Lakini kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika, michakato
Itakuwa imesaidia nini VAR?
Wajua, kwa inavyoonekana kwa anachosema Job ni kama tumeruka hatua kwa ajili kwenye mpira wetu ambao hata kuset tu zile kamera za Azam TV ni tatizo.
mbalimbali inakwenda. Kwa hiyo sio dhambi kufanya baada ya msimu kuisha au wakati msimu unaanza. Sasa Watanzania tuna claim tu, lakini mwaka jana tu ndio tumefanya sisi baada ya fainali za FA.
Unapataje nafasi ya kuinstall hiyo VAR?
VAR muda mwingine ni kwamba okay, kwa sababu tayari kuna mdau ambaye ameonyesha kutunani, huo ni msaada ambao
Kabla nyuma huko tulikuwa tunafanya baada ya hata fainali ya FA, tunapita muda fulani
Mdau ni kafu
umekataliwa. Yes.
tukaona kwamba attendance inakuwa haipo, watu wamekwenda kupumzika,
na lakini pia kuna mdau mwingine ambao ni mshirika wao hapa hapa naye na
Yes.
wachezaji wengine wameenda kwenye
obvious itakuwa ni mdhamini.
Azam bana, kuna wakati
Ndio.
majukumu mengine ya
Wewe
alikuwa
timu za taifa.
tusing'ate maneno
interested na kufanya Azam TV.
Tukajaribu sisi tufanye
Ndio.
Umeelewa sijui? Azam of course kuna wakati alikuwa interested na kufanya hicho kitu.
usiku baada ya FA kwamba angalau wachezaji
Ndio.
Sawa, tufanye kimekuwepo, lakini maana yangu au hoja yangu ni kwamba tutafute namna ambayo inaweza ikafikia viwanja vyote.
wengine tuwakata. Na usiku wa baada ya FA tumefanya mara moja tu mwaka jana, tulifanya Tanga. Kama mnakumbuka mwaka juzi baada ya fainali ya FA ambayo ilikuwa Yanga na Coast, hakukuwa na tuzo.
Unajua VAR sio tu marudio ya picha. VAR ni teknolojia.
Kwa hiyo tulifanya kwa kutaka kuboresha iwe bora zaidi.
VAR sio ile slow motion tunaiona ile.
Lakini kilichotokea, hata wachezaji wa Azam na Yanga ambao walicheza jioni ile wakati wa tuzo hawakuwepo.
Yani it's a technology. Unajua ni teknolojia ambayo inatumia zaidi ya kamera 8 kufunction.
Wengine wao
Sio?
Timu umeisikia hiyo timu?
walishaondoka kwenda kuwahi ndege waende kwenye shughuli zao za timu
Maana
Zaidi
za taifa, wengine wakawa na dharura mbalimbali,
timu kama ulikuwa unajua kwamba VAR inatumia kamera moja au mbili, unaweza ukakwama.
Yani hapo unahitaji sijui
lakini pia pale ilikuwa ni timu mbili tu
Zile
kamera za slow mo za yani kila kitu, yani zaidi.
ambazo zilikuwepo pale. Kwa hiyo sisi kama
engo zote.
Au
Kwa kuanzia Maulid, kama itakuwa ni hivyo ambavyo amesema Jobo, ndio bila shaka hiyo ndio kitakuwa kikwazo kikubwa.
shirikisho, kwa maana ya kamati yetu ya utendaji, tuna mamlaka kuangalia kama hii ni product yetu nzuri, tuhakikishe kwamba angalau tunafanya kwa utaratibu bora zaidi na kuweza kuleta mafanikio.
Basi wachague labda kama labda ni fainali ya kombe labda la shirikisho waitumie, na waamue kwamba venue itumike fulani ili
Majaribio yanaweza
Kwa hiyo tuliona kwamba wakati wa ngao
yafanyike
kaanza majaribio kwenye ngao ya hisani, probably
ya jamii, kwanza zile timu nne za juu zote
Sawa,
inawezekana.
zitakuwepo, ambapo
sawa.
Lakini sasa kabla ya yani kwenye
inawezekana labda tuzo nyingi zitakwenda kwenye maeneo
Na unajua
majaribio of course inaweza ikapita
hayo, lakini pia
ngao ya hisani tunafahamu kuna mechi
mechi
michakato
nne.
4. Kwa sababu timu ni 4
haitakuwa imefanywa kwa
Nne, ndio.
zinazoingia. Kwa nusu fainali 2 na fainali na mshindi wa tatu, sio?
kuharakisha, kwa sababu sasa hivi anayejulikana kwamba atapata tuzo ni mfungaji bora tu,
Sawa. Kwa hiyo mechi 4 zitapigwa.
Na ukumbuke katika hizi mechi last season zilichezwa zote kwenye Uwanja mmoja.
lakini wengine wote bado hawajajulikana. Kwa hiyo sisi tumelifanya kwa nia njema,
Yes.
Hata sasa hivi
lakini watu
Kwa hiyo
Hata sasa hivi tunataka kwa majaribio kama
sijui
kwa
alivyosema Job
ukiwauliza
majaribio itakuwa sahihi.
inawezekana.
wakueleze kumbukumbu tumefanya lini hizi tuzo baada ya FA, hata hawakumbuki kama tumefanya mwaka jana tu usiku wa FA.
kwa majaribio inawezekana tukaanzia kwenye ngao ya hisani tukaona majaribio yanavyo function. Lakini hoja ya msingi ni kwamba VAR ni jambo la kikanuni
Kanuni
Lakini basi kwa sababu watu wana hamu labda mchezaji wao apate zawadi akiwepo,
ambalo vilabu inabidi vipitishe kwenye kanuni mpya za kuelekea msimu ujao. Sasa hapo namna gani itafikia viwanja vya kutosha?
okay, ni hamasa, watu wanataka wafurahie, lakini tunataka wafurahie vizuri zaidi huko mbele.
Kwa sababu ikichezwa kwenye viwanja viwili tu ama vitatu, ligi haichezwi kwenye viwanja viwili tu ama vitatu. Na najua tunaweza tukasema huo ndo mwanzo au kwa kuanzia, lakini bado tutakuwa tumezinyima mechi nyingi zaidi kuliko hizo chache.
Kama mchezaji anaondoka bado tutatoa taarifa, anaweza kuja, lakini tuna uhakika wachezaji wetu wengi sana sana watakuwa labda humu ndani wamebadilisha timu tu, wengi watakuwa wamebaki.
Sasa je, kwa yule ambaye atakuwa ameathiriwa, kwa sababu kuna mwingine Mkapa anaweza kuja mara moja au mara mbili
Kama kuna ambaye atakuwa kaondoka, ni maisha, kwa
ndio.
katika msimu mzima, sio?
sababu hata pia kuna kufa.
Labda akija kukutana na Simba, akija kukutana na Yanga, mara mbili tu msimu mzima.
Inaweza ikatokea jambo hilo.
Let's say kwa mfano tumchukulie labda Pamba akapanda zake daraja,
Binadamu sisi tuna mambo mengi, kuna dharura mbalimbali.
Hivi sasa
Mimi niwaombe tu, sisi tumepewa
Mkapa atakuja kukutana na Simba na Yanga,
ndio.
mamlaka ya kuongoza, tumekasimiwa kuongoza mpira huu.
alafu atacheza Chamazi kucheza na Azam, kamaliza mechi tatu katika 30 za msimu ndo kapata VAR.
Hebu tupewe nafasi tufanye mambo yawe bora zaidi.
Na kwa bahati mbaya Maulidi, matatizo mengi ya kiuamuzi yanafanyika nje ya Mkapa kwa sehemu kubwa kwenye ligi yetu.
Na mwaka huu tuzo tunataka ziwe bora zaidi, lakini kama unaona huko kwenye Ballon d'Or au CAF kuna kwenda dakika za mwisho
Matatizo mengi anasema hakimu ya kiuamuzi yanafanyika nje ya Mkapa.
Hata kwa Mkapa
labda
Of
zinapochezwa
wanatoa short list ya watu fulani, jamii nayo kwa kupitia mitandao au kwa kupitia social media
course hata kwa Mkapa yanafanyika, lakini mengi zaidi yanafanyika nje ya Mkapa. Watu unamkuta mwamuzi huko hana huruma.
Huko ambapo ni nyumbani kwa timu za madaraja ya kati,
wakapewa nao nafasi wawe na
Wewe bwana, wewe umeona
huko
asilimia yao.
jana
Kwa
ndo matukio yanakuwa
playoff
hiyo tunataka tufanye hili
mengi sana.
moja imechezwa jana.
jambo liwe bora zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani
Uliona playoff ya jana iliyochezwa ile bwana?
Nimeona mtu kachinjwa.
Mtu kachinjwa mchana kweupe.
sababu ni hizo, kwa sababu hata kama sasa hivi tukisema sisi
Na nikwambia kitu Maulidi, ukiona amefanyika makosa kwenye tukio linalofanana zaidi ya mara moja kwenye mchezo, yani kama kosa limefanyika kwenye tukio linalofanana zaidi ya mara moja, hiyo ni makusudi Maulidi.
tufanye hizi tuzo sasa hivi Zanzibar kule, si ajabu usiku ule kuna wachezaji pia hawatasubiri usiku wa tuzo, watakuja watakuwa wameshaondoka kwenda kwenye timu zao.
Na Maudi, tukija labda tukiifunga hii issue ya VAR kama ambavyo
Kama mnavyojua sasa sisi timu yetu tayari ipo, na hii ni kipindi pia
Ndio.
amezungumza Job hapa, tunaenda katika swala
Ndio.
cha FIFA Dates, na ndio maana
la marekebisho ya kanuni.
Ndio.
tunacheza, tuna wanawake hapa tumefanya tournament
Maana ligi inapomalizika basi mlango unakuwa uko wazi, vilabu
Kwa ajili ya
hiyo kwa ajili ya kuheshimu, lakini pia bahati nzuri sisi au mb
vinakutana kwa ajili ya kuangalia marekebisho ya kanuni. Kanuni hii hapa Uwanja ama viwanja viwili.
Kachoka, sawa,
Lakini kingine pia waangalie hata huyu ambaye ana haki za kuonyesha mechi, sawa, kamera pia nazo zinatakiwa ziongezeke.
tutaheshimu maamuzi ya mtu kwa sababu hatuwezi kumlazimisha, lakini sio kwamba tumekosea kuita timu sasa hivi. Sisi tumeita timu katika
Yaani aliyepewa jukumu hili
Yako matukio
kipindi ambacho
la
mengine ambayo unakuta
kinatakiwa timu ziwe kambini, na umeona dunia,
of course, aliyepewa jukumu hili kwa
na kuonyesha
Afrika yote timu za taifa zimeitwa na tumeita
maana yeye aongeze kamera zaidi.
uwanjani
Tunamshukuru kusema kweli,
wachezaji.
anafanya
Sasa mtu kama
anafanya
kazi nzuri sana.
anajua kuna mechi ya Zambia, lakini anasema yuko holiday au anaenda safari nini.
kazi nzuri, wala hatuna tatizo, lakini aongeze kamera.
Na wewe mwenyewe radhi, nimeunganisha hilo ili baadaye mtakuja, najua mtakuja
Tunaenda step by step.
Basi zungumza na Sheikh Saidi, sababu zungumza na Sheikh Saidi kwanza, msalimie.
kuyajadili hayo kwa sababu mshaona kwenye mtandao. Lakini jamani, sisi ndio tumepewa, tunataka tufanye kitu kilicho bora zaidi.
Ukizungumza naye leo msalimie, mwambie Sheikh Saidi haya, mwambie hivyo, mwambie Sheikh Saidi kazi mnaendelea nayo Sheikh Saidi ni
Na hatuwezi mwaka jana tumefanya hivyo, tulikuwa
Nzuri.
nzuri, vijana wako Sheikh Saidi wanaendelea na kazi vizuri, lakini ongeza kamera Sheikh Saidi.
tunaangalia nini kiwe bora, lakini bado tukafeli katika ubora huo, hatukuweza kuwapata wachezaji au wahusika katika mashindano na katika tuzo zile jioni ile.
Ili kwako Sheikh Saidi ni la dakika 2 tu. Kama maana mimi hapa katikati na mimi nimemtafuta Sheikh Saidi hapa katikati sijampata.
Kwa hiyo tunataka tuwapate wote na wakati wa
Sasa wewe nakufahamu Nasiri, mnazungumza sana na Sheikh Saidi. Sasa ongea naye Sheikh Saidi.
Sana sana. Sawa.
Mwambie hapa katikati bwana, Kitenge alikutafuta na nia ya madhumuni ya kukutafuta Sheikh Saidi ni swala la kamera.
Ndio. Kamera.
Sasa bahati mbaya Manzura hamkuonana na mimi nilikuwa safari safari tu hapa. Inawezekana naye alinitafuta labda akarudisha simu yangu, mimi na mimi mwenyewe nilikuwa nje ya nchi. Sasa mwambie Sheikh Saidi aongeze kamera kidogo.
Ndio.
Mwambie kazi nzuri sana Sheikh Saidi. Wala tena amesaidia Sheikh Saidi. Sasa hivi watu wanakaa popote kwa unaangalia. Mimi juzi nilikuwa Serengeti niangalia fainali,
Na unaangalia boli.
Huku unamwangalia Simba, unageuza jicho unaangalia mpira.
nilikuwa huku Simba anaunguruma nje pale. Simba wa kweli yule.
Simba mwenyewe
Simba mwenyewe anaunguruma nje, mimi nimekaa naangalia pale jinsi vijana wa Sheikh Saidi wanavyofanya kazi. Sasa mpe hizi salamu, najua leo mnazungumza leo.
kabisa.
Sawa. Basi amelipokea. Amepokea ndio.
Bana,
Lakini Maulidi, nafikiri pia kwenye kanuni pale ambapo VAR itapokuwa imeshindwa kufanya kazi, nafikiri mchezo usimame, kwa sababu tumeshuhudia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika mchezo wa Ahli na Simba, VAR ilishindwa kufanya kazi, mwamuzi akawaita wale makapteni na kuambia kwamba VAR haifanyi kazi, mchezo ukaendelea, baadaye ukaja zikawashwa.
Ana. Ndio. Ndio. Ukaendelea.
Lakini katika mchezo wa Ahli na Wydad wa fainali, VAR ilipogoma, wale wachezaji waligoma kuendelea na ule mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri ni jambo la kanuni.
Kweli kwa sababu ni kama alivyosema Jobu, ni jambo la kikanuni. Sasa kanuni
Kwa hiyo inasema
kwa nini kanuni hii isitumike sasa?
kanuni hii isitumike kama VAR imeshindwa kufanya kazi, mchezo usimame.
yes, kwa sababu ni jambo la kikanuni. Nafikiri hilo ni jambo ambalo hapo maoni baadaye.
Kwa sababu mtu anaweza akatumia ndio hilo akashajua pale kwa VAR anaenda na kuchinja mchana kweupe.
Kwa sababu Simba walikuwa wanastahili kupata penalty. Kibu Dennis alichezewa rafu katika hatua ya 18 ya Al Ahly, lakini VAR ilikuwa haifanyi kazi.
Unaona kazi hiyo? Simba amedhulumiwa. Simba leo hii mnakaa hapa mnasema nani? Simba alidhulumiwa penalti yake.
Makosa yakabaki kwao pia, unaweza ukanani walikubali, Maulid, walikubali wao mechi ichezwe bila.
Hawakujua. No, hawakujua.